Mfalme wa mbingu na dunia, kwa jioni njema ya leo umetupa. Tazama, tunataka kutafakari neno lako, utupe ujuzi na maarifa, ili watu wako wapate kuyashika, wapate kuyafahamu, wapate kuyatambua, itusaidie katika safari ya kwenda kwako. Tunakushukuru sababu jioni hii ya leo ni yako na utatutendea, utatusaidia, ni kupitia jina lako Bwana na Mwokozi wetu, amen. Hii Injili ya Mathayo ina mambo mengi sana, lakini kabla sijafika hapa, tumekuwa wiki 2 sasa tunaombea vijana. Vijana, Mungu awasaidie, awashindie na mauti na magonjwa. Lakini nitakwambia ya kwamba vijana wetu kama wanafariki ni wao wenyewe. Tumeacha mila na desturi za kanisa, mila na desturi zetu za Kibembe. Wabembe wanasema wanafanana na Waisraeli. Kwa nini? Kwa mila, mtoto wa Mbembe hakuruhusiwa avute tumbaku, haiwezekani. Tumbaku ilisemwa ile wanga ya basushi, wakubwa tu, wazee ndio walipewa ile namna wavute tumbaku, lakini vijana hapana. Leo sivyo. Vijana wa Kibembe waliambiwa wasilewe mvinyo, wasinywe pombe. Hata babako ni mlevi, lakini unakatazwa wewe hauwezi kunywa pombe. Lakini leo watoto wetu wanafanya hivyo, haiwezekani. Walikatazwa uasherati, haiwezekani kufanya uasherati. Wabembe, Mbembe aliambiwa mtu kama baba yako umuone kama baba, mtu kama mama yako umuone kama mama, mtu kama mzee wako umuone kama mzee wako. Ukimuona kilema usicheke. Waliambiwa Wabembe, unaweza kuzaa mtoto wa kilema na wewe usicheke. Kwa hiyo Mbembe, mtoto wa Mbembe aliyefunzwa akiona mlemavu hawezi kumcheka, sababu amefundishwa, ameambiwa akifanya hivyo na yeye anaweza kuzaa mlemavu. Na amri za Mungu zinasema, kijana mmoja asimame, soma kitabu cha Kutoka 20:12. Mungu mwenyewe anaambia taifa lake Israeli amri hii, soma 20:12.
20:12 inasema katika Kristo, waheshimu baba yako na mama yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi, zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo, upewayo.
Ndiyo, waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wabembe walifanya hivyo, na hii ni amri ya Mungu, umheshimu baba yako na mama yako ili siku zako hapa duniani ziishi ziwe nyingi. Tukiuliza wazazi hapa, ni wazazi wangapi wanafurahia jinsi watoto wao wako katika nyumba kwa leo? Utakuta asilimia kubwa watasema sivyo. Watoto tunakwenda tofauti na mapenzi ya Mungu. Bwana atuhurumie sana. Simama baba, simama. Soma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 na mstari wa 23 na 24, uone wa vijana waliocheka mzee wa watu, mzee wa kanisa, wanamcheka tu, lakini wakapata cha mtema kuni. Tutakufa kama tusipotii amri za Mungu, tusipotii amri za wazazi, tutakufa.
Wafalme wa Pili ngapi?
Sura ya 2 na mstari wa 23.
Sura ya 2 mstari wa 23.
Ndiyo.
23 inasema hivi: akakwea kutoka huko mpaka Betheli, naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji,
Akakwea kutoka huko Beteli, alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji, wakamfanyizia ziaka mzee wa watu.
wakamfanyizia mzaha, wakamwambia,
Alikuwa na upara ule mzee, ndiyo.
paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa.
Paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Wanamcheka vijana, wanacheka Elisha mzee wa watu, hakuwatukana, wanamcheka sababu ni mzee ana upara tu.
Tunaendelea.
Kukatokea nini?
Akamtazama nyuma, akawaona,
Elisha alipowaangalia nyuma, ndani ya moyo wa Elisha mkatokea ghasia.
akawalaani.
Akamwambia Mungu, unaona hawa vijana, unaona hawa vijana. Tubu wakatoka wasiojulikana wawili wa kike, wakauramba watoto wangapi? 42 wote wakafa. Bwana atuhurumie sana. Sasa tutakosa kufa.
Tutakufa tu sababu hatusikia wazazi wetu hivi hawafurahie tabia na mwenendo wetu. Wanatushauri lakini sisi hatukubali. Sasa tuishi namna gani? Tukuambie namna gani? Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziwe nyingi. Hakuna mzazi anaweza kumwambia mtoto wake nunua silaha, vuta tumbaku, hakuna. Atakuelekeza ili uwe mtu mzuri mkamilifu. Kiingereza tu unakuwa mrefu tu. Hapana, hapana. Vijana tujiangalie sisi wenyewe tunajiua. Bwana atuhurumie sana. Basi twende na kitabu cha Mathayo. Injili hii ya Mathayo ndio dira ya dunia. Ulimwengu mzima unaangalilia Injili ya Mathayo sura ya 24. Ndio inashika nguzo zote hizi. Na kuna dalili kubwa nyingi mnazijua, mnaziona, lakini leo tutasema dalili mbili tu kulingana na muda tunao, ambao ni dalili za hatari. Dalili ni nini? Dalili ni matokeo ambayo yanaweza kujitokeza muda wowote na watu wajue kitu fulani kinataka kufika, sababu muda na dalili zenyewe ameziona. Kwa hiyo Mungu ana vitu anavyochukia. Mungu ana vitu vinavyochukia. Ni nini Mungu anachukia? Mungu anachukia mtu kubadilisha programu yake. Bwana atuhurumie sana. Mungu anakataa ubadilishe programu za kwake yeye Mungu, uzifanye tofauti. Mungu anachukizwa. Na Mungu akichukia ni lazima anapatwa na hasira na lazima atatenda jambo mbaya. Kuna dalili ya kwanza inasema, au labda tuanze Mathayo ni nani? Mathayo ni mmoja kati ya wanafunzi 12 wa Yesu. Huyu Mathayo tena alikuwa anaitwa Lawi, jina lake la ukoo, sababu yeye alikuwa Myahudi na alihubiri Wayahudi wenzake ili wamjue kama Yesu ni mfalme. Mathayo alikuwa mtoza ushuru kwa wakati wa ufalme wa Kirumi. Alikuwa anakaa pale anatoza kodi watu. Lakini Yesu alipomuona akamwambia, hapana, achana na hiyo kazi, njoo nifuate ili uwe mvuvi wa uhubiri watu wengine. Mathayo hakusita, akaenda akaambatana na Yesu na akafanya zile shughuli ndani ya miaka 3. Lakini mwaka wa 55 mpaka 65 Yesu amekwisha kwenda mbinguni, ndio Mathayo akaandika injili hii ya Mathayo, anaandikia Wayahudi wenzake. Na alihadisia maneno ya Yesu mwenyewe katika sura hii, sababu wanafunzi walikaa na Yesu wakaangalia jinsi ilivyo. Yesu akawaambia, mnaona hii Yerusalemu jinsi inajengwa vizuri, mawe yanapangwa, hakutasalia juu ya jiwe hapa, juu lingine hapa, yote yatabomolewa. Wakashangaa, hii majengo mazuri itabomolewa. Wanafunzi wakamfuata Yesu faragha, utuambie mambo yale ni nini na dalili zake na kuja kwako. Wanafunzi walipenda kujua siku na saa ambapo Yesu atarudia. Sasa hapana, msidanganywe. Wakristo wengi watakuja kwa jina langu, watasema mimi ndio Kristo, nyinyi mtaziakiwa, kutakuwa na njaa, jua litakuwa na vita, falme na mfalme. Lakini mwisho akafika sasa, Injili itahubiriwa ulimwengu mzima, iwe ushuhuda kwa watu wote. Leo kupitia mitandao tunayo, asilimia kubwa watu wanapata neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hivi leo tunavyozungumza hapa, uongozi utajua, watu watatuona, ulikuwa wapi? Ni jua nini? Mtandao unapeleka hata nafasi ambapo wewe haungefika, lakini mtandao unafikisha lile neno pale. Kwa hiyo neno limekwisha kuzungumzwa kwa asilimia kubwa zaidi kuenea katika ulimwengu. Mstari wa 15 unasema, unapoona chukizo la uharibifu, chukizo la uharibifu limesimama, kama alivyosema Danieli, asomaye na afahamu. Ni chukizo gani la uharibifu? Chukizo la uharibifu ni chukizo gani? Ni kwenda kinyume tofauti na mapenzi ya Mungu.
Ndio chukizo. Watu wa Sodoma na Gomora, Mungu alisikia harufu ya Gomora na Sodoma ni mbaya. Sababu gani? Wamekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu amemuumba Adamu na Eva akasema, akawabariki, zaeni mkaongezeke mkajaze nchi. Lakini watu wa Sodoma wakaona haiwezekani. Haiwezekani mwanamke na mwanaume waoane, haiwezekani. Sisi sasa tubadilishe. Wakabadili mpango wa Mungu, wakaanza kuoana wanaume kwa wanaume. Mungu akaona lile jambo ni mbaya, harufu ikakuwa mbaya mbele za Mungu, akaharibu ile nchi. Soma kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura yake ya Walawi, Mambo ya Walawi. Umefika pale baba? Walawi sura ya 20 mstari wa 13, au Mambo ya Walawi 20:13, uone jinsi Mungu anavyokataa, anavyokataza na anaona chukizo. Amen. Walawi 20:22 na 13.
Inasema tena, mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao.
Ndiyo. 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 Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa jinsia moja kuoana ni chukizo mbele za Mungu, na amesema hao watu wote wawili wakufe. Leo hii ninayosema hapa, kanisa zimeruhusu madhabahu watu wabariki watu wa jinsia moja. Bwana atuhurumie sana. Amuone hatari hiyo. Makanisa inaruhusu watu wa jinsia moja kufanya ndoa tena kanisani, wakati Biblia neno la Mungu linakataa. Tunakuwa katika hatari kubwa. Na wanasema ukikataa hata misaada hautapewa. Ona sasa mtego yuko pale. Kwa hiyo lazima tujicheki, tujiangalie, tuko kwenye kipindi gani kwa sasa, kanisa liko kwenye muda gani? Tuko kwenye hatari ya jaribu na hatari ya kuhukumiwa. Sababu wewe ukifuata Biblia, ulimwengu unakuhukumu. Ukifuata ulimwengu, Biblia inakuhukumu. Sasa unachagua viwili, sasa utakwenda wapi? Kinakwambia zingatia neno la Mungu. Ulimwengu tunao leo utapita na mambo yake yote, lakini tunachopata ni uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tusifuate mambo ya ulimwengu huu, sababu mipango ni lazima ibadilike, dalili zitimie. Kanada wamesema hata mnyama unaweza kufunga ndoa na mnyama ni sawa. Ulimwengu wa leo. Sasa vijana wetu leo wanaiga, wanajifunza mambo ya Wakanaani. Hawafuati mila na desturi, hawafuati Biblia. Sasa kwa nini unafuata hivyo? Unakuwa popo. Kaa upande mmoja. Mila na desturi zenu ni nzuri, zinaambatana na Biblia kwa asilimia kubwa. Na ndio sababu mzazi wako anapokuambia neno ni lazima ulicheki kwenye Biblia, zipo, iko ni sawa au sio sawa. Hawezi kukuambia vibaya, anakushauri uwe mama mzuri, uwe baba mzuri. Lakini sisi tunafuata mila za Wakanaani, tunafuata mila za watu tunaowakuta hapa, zitatuangamiza, zitatuuisha, zitatutesa, zitatutenga na uso wa Bwana. Bwana atuhurumie sana. Tutafute uso wa Bwana muda ukingali, rudia tu, rejea tu. Mzazi hawezi kukwambia kama kitu kibaya, ni lazima anakushauri vizuri. Kwa hiyo hizi dalili mbili ni dalili kubwa za kuonyesha ya kwamba Yesu yu karibu. Nashukuru sana kwa mwimbaji ameimba ule wimbo wa 307 akasema muda unaobaki ni mchache, tujiandae, kila mtu ajiandae mazingira yake ni yako namna gani. Unafahamu huko sisi tulipo Tuko katika nchi ya watu, utawala unaweza ukabadilika, mambo mengine inawezekana yao mabaya kuliko kwa sisi, inawezekana. Kwa hiyo tunapozingatia neno la Mungu tulishike na jinsi neno la Mungu linavyozungumza. Hata mtume tulipata habari za Mezali jinsi alivyosema. Mezali naye anasema kuna mambo mabaya, machukizo ambapo Mungu hayapendi. Kwa hiyo mambo ambayo ni machukizo mbele za Mungu tusiyafuate sisi, hata sisi wazee, hata sisi wakina mama, hata sisi vijana wa kike na wa kiume, ili tujiepushe na uso wa Bwana, sababu muda wetu sisi kuwepo hapa ni mdogo. Maisha ya mwanadamu imetiliwa mipaka. Maisha ya mwanadamu Mungu ameweka mipaka. Unaposoma Zaburi ya 90 na mstari wa 10 utakuta maisha Mungu ameweka mipaka. Miaka 70 ndio mwisho. Ukiwa na nguvu sana miaka 80. Leo niko na miaka 60, nabaki na miaka mingapi?
10. 10.
Si ni 10 tu. Unaona? Mwenye kuwa na miaka 70 6 na 5. Sasa najua kama kuna baki miaka 5 tu. Sasa wewe pima kwanza miaka yako inakuwa mingapi? Unakuwa labda katikati katikati katikati. Wewe si unakuwa na karanta na 70, si unabakia na 30. Kama unakuwa na 50, si unabakia na 20. Sasa kwa nini sasa unijisumbue na wakati miaka yako inahesabika ni michache? Tuzingatie neno la Mungu ili siku moja tupate kurithi ufalme wa Mungu, na Bwana atusaidie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio neno la Mungu. Yaani mkubwa akigawa kitu, yaani amefundisha kuhusu dalili za siku za mwisho. Ya tuna ya kukomante kufuatana na muda, tunaomba matangazo.